Wizara husika, wanafamilia, asalamu alaykum. Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu viongozi, mengi yamezungumzwa na waheshimiwa waliomaliza kuapa. Mimi nichukue nafasi kuwapongeza nawapongeza kwa majukumu haya mapya ambayo wameyapata. Ni matumaini yangu watakwenda kuyatekeleza vizuri. Mheshimiwa Simbachawene ameeleza, na bahati nzuri ameanza kuzielewa zile changamoto zilizoko katika wizara anayokwenda kushughulika nayo, amezifafanua vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu na ni matumaini ya Watanzania kwamba utakwenda kuzitekeleza vizuri. Swala la muungano kalisimamie vizuri, ukawe chachu ya kuimarisha muungano, usiwe chachu ya kuharibu muungano. Katika masuala ya mazingira kayasimamie. Wewe mwenyewe umeeleza hapa, kuna fedha nyingi zimekuwa zikipelekwa kule, lakini impact yake haionekani. Impact yake haionekani. Kuna idara kule, idara ya mazingira, fedha nyingi tu zinatolewa na wafadhili, lakini haziwi reflected kwenye miradi husika. Kuna miradi mingine ilikuwa miradi hewa kule Rufiji, ikapandwa mikoko, mikoko kule haipo. Nataka haya ukayashughulikie. Nataka haya ukayashughulikie. Vibali kwa mfano vya NEMC, na nashukuru dokta yuko hapa, pasiwe na ucheleweshaji wa kutoa vibali vya NEMC kwa viwanda vyetu. Sisi tunataka kuwa na viwanda vya kutosha, na wawekezaji wasiwekewe vipingamizi kwa visingizio vya NEMC. Vibali hivi vitoke, kwa sababu tunahitaji viwanda. Wawekezaji wasicheleweshwe kuwekeza kwa sababu ya vibali vya NEMC. Ikiwezekana wawekeze kwanza, vibali vya NEMC vitakuja baadaye, kwa sababu hivi vitu vyote ni vyetu. Nimekuwa nikipata matatizo sana katika swala hili, mpaka uzungumze. Ukishazungumza unasikia kibali kimetolewa baada ya siku 5. Unajiuliza kwa nini hakikutolewa mwaka mzima uliopita. Kwa hiyo kalisimamie hili, kakae na wataalamu wako, wakawe aggressive, wakafanye katika masuala ambayo ni muhimu. Umezungumzia juu ya environment na kadhalika, umezungumzia juu ya vyanzo mbalimbali, kavisimamie hivi. Nakumbuka kwenye swala la mifuko ya plastiki lilichukua muda mrefu, almost miaka 4. Nikasaini, halikutekelezwa. Makamu wa rais akazungumza, we, halikutekelezwa. Waziri mkuu akaenda akazungumza bungeni, halikutekelezwa. Mpaka mwishoni mwishoni hapa nilipotoa amri ya lazima, ndipo likaanza kutekelezwa. Sasa usiende ukafanye hivyo wewe, kayatekeleze haya kwa sababu ndiyo yale uliyoyaapa. Bahati nzuri utajifunza mengi sana kutoka kwa mama makamu wa rais ambaye ni msimamizi mzuri. Kashirikiana naye katika kutekeleza yale ambayo yanatakiwa kutekelezwa kwa ajili ya nchi hii. Nimepanga in future nitakutana na wafugaji wote wa Tanzania. Nitakuja kuzungumza nao kama ambavyo tulizungumza na watu wa madini, kama ambavyo tulizungumza na watu wafanya biashara. Nataka nipange kikao in future nikutane na wafugaji wote, kwa sababu ni kweli hatuwezi tukaignore changamoto zao wanazozipata, na hasa katika kushughulikia maeneo ya kuchungia mifugo yao, kwa sababu ng'ombe tunao wengi. Mpaka sasa hivi tuna ng'ombe zaidi ya milioni 5.5. Lakini nitakaa nao niwasikilize, watoe ushauri wao ili tuweze kuwasaidia wafugaji wa Tanzania, ili kusudi swala la ufugaji liweze kuleta impact katika uchumi wetu. Kwa hiyo mimi nakushukuru kwamba umelikubali hili, nenda ukatekeleze majukumu haya.